Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, namuomba Allah Jalla wa Ala atuwafikishe kwanza kuidiriki Ramadhan na atuwafikishe kuitumia vilivyo hii Ramadhan, ajalie tuifunge Ramadhani hii kama vile ni Ramadhani yetu ya mwisho, tuweze kunufaika nayo vilivyo. Allahumma amin. Kisha napenda kuzielekeza nasaha zangu muhimu sana kwa maimamu wa misikiti, wasomaji wa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hasa aimmatu tarawih, maimamu wetu wa swala za tarawih. Nimeonelea ni muhimu sana kutoa nasaha hizi ili waweze kunufaika nayo hii Qur'an, lakini vile vile na waumini sisi ambao tutakuwa nyuma ya maimamu tuweze kunufaika na hii Qur'an. Kwa hiyo nitakuwa na halaka fulani hivi ambazo nitazielekeza nasaha zangu kwa maimamu wa tarawehe. Namuomba Allah Jalla wa Ala aturuzuku ikhlasi katika hilo. Katika hii halaka ya kwanza, nasaha namba moja ninayotaka kuanza nayo ni swala zima la ikhlas. Al-ikhlas, al-ikhlas. Ikhlas maana yake ni kuyatakasa matendo, ni kuitakasa ibada, ni kuitakasa amali ambayo unaifanya ukitaraji kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shak kwamba unapotangulia wewe kama imam kuwaswalisha watu, unataka malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaokuwa wamesimama nyuma yako vile vile nao wanataka malipo na ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali sote tunataraji kusamehewa madhambi kama alivyoahidi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri sana, tunaisoma sana mwezi mtukufu wa Ramadhan: man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama laylatal qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu vitatu. Mambo haya matatu yote ni sababu ya kusamehewa madhambi: kufunga kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, lakini vile vile kusimama swala za tarawih kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, kadhalika kusimama Lailatul Qadri. Zote hizi ni sababu za kusamehewa madhambi yetu yaliyotangulia. Kwa hiyo wakati tunapozungumza kuwazungumzia maimamu wa swala katika Ramadhan, wa khasatan swala ya tarawih, hapana budi tukumbushane nukta ya kwanza juu ya ikhlas. Ndugu yangu imamu, ewe imamu unayewasalisha watu swala ya tarawih, i'lam, kumbuka na ujue kwamba ikhlas, unapokuwa na ikhlas katika kisomo chako, katika kuwatangulia watu kuwaswalisha, yaziduka quwwatan fi badanika wa irdaan li rabbik. Ile ikhlas, ukihudhurisha ikhlas katika moyo wako inakupa nguvu katika mwili. Mwili unakuwa na nguvu katika uswalishaji wako, lakini kadhalika unazitafuta radhi za Allah Jalla wa Ala. Kitu kingine kinachopatikana pale utakapokuwa na ikhlas, taathirun fi mustami'ik, utaweza kuwaathiri wale wanaokusikiliza. Kisomo kinachotoka katika moyo ambao umejaa ikhlas, kisomo kinachotoka kwa mtu ambaye anakusudia radhi za Allah Jalla wala, kitakuwa ni kisomo kizuri sana. Wewe msomaji utaathirika na wale ambao wanakusikiliza nyuma yako wataathirika. Baidan anir riyai wasum'a, hali ya kujiweka mbali na riaa na sum'a. Usilenge kusikika, usilenge kuonekana, usilenge kwamba sasa watu wakutaje, abadan. Riaa inabatilisha matendo ya mtu, riaa inaporomosha ujira. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi Anaeleza hadithul qudsi kwamba Allah Jalla wa Ala anasema, ana aghna shuraka yani shirk man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah Jalla wa Ala anasema yeye ni mkwasi, ni tajiri, hahitaji ushirika. Basi yoyote ambaye atafanya amali kisha akashirikisha pamoja na Allah mtu mwingine, kitu kingine, nia nyingine, basi Allah Jalla wa Ala anajiondosha katika ushirika huo. Kwa hiyo nukta ya kwanza ya kuzingatia, enyi ndugu zangu maimamu wa swala ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hasatan na katika miezi mingine ala al-umum, ni kwamba al-ikhlas. Lakini nukta ya pili, ij'al ibraza ayati al-Qur'ani wa maanihi ahammu min ibrazi qudratika as-sawtiyya. Jalia wakati unaposoma Qur'an kule kuzidhihirisha ayati za Qur'an, ile makharijul hurufi zikasikika, usomaji wako ukawa unasikika, maneno yanasikika neno kwa neno, iwe ndiyo lengo lako kuu na kuyadhihirisha maani. Na hapa inapatikana tofauti ya mtu ambaye anaisoma Qur'an hali ya kuwa anaelewa maana yake na mtu anaisoma Qur'an haelewi maana yake. Tofauti yao inakuja hivi: yule asiyeelewa maana, bali innahu yahtamu bisawt, muhimu wake na malengo yake makuu sauti iwe nzuri, lakini haelewi maani, atakwenda kusimama wakati mwingine sehemu ambayo haitakiwi kusimama, bali ukisimama pale inakuwa ni waqfun qabih, ni kisimamo ambacho ni kibaya, kwa sababu kinaharibu maana ya Qur'an. Kwa hiyo jalia lengo lako kuu baada ya ikhlas kule kudhihirisha ayati ukazisoma zilivyo watu wazisikie, kadhalika usomaji unaochunga maani iwe ndio lengo lako kuliko kudhihirisha uwezo wako wa sauti, kwa sababu wako watu wengi sana dhaufa taathiru qiraatihi, ile athari ya kisomo chake imedhoofu. Kwa nini? Kwa sababu malengo yake ilikuwa ni kudhihirisha uwezo wake wa sauti. Kwa hiyo isiwe malengo ni kudhihirisha uwezo wa sauti, bali yawe malengo ni kumfanya huyu aliyesimama nyuma yako anakusikiliza anaathirika na kile kisomo, kwa sababu maweko yake ni sahihi, makhariji ziko sawa sawa, visimamo pale unaposimama unasimama pahala ambapo maana imetimia, labda tu ikitokea pumzi zimekata basi unasimama, lakini unakuja kuanza tena nyuma, unaendelea. Nadhani hivi vitu mnavifahamu ndugu zangu, kwa sababu wale waliowafunda kwenye vyuo mlivyotakharaj tunaamini wamewafundisha ahkamu at-tajwid. Nukta ya tatu muhimu sana katika nasaha ambazo nazitoa kwa maimamu wa tarawehe, la tatakallafil buka, usilazimishe, yani unailazimisha nafsi kulia. Anaanza mtu anasoma, unamsikia kabisa huyu anatafuta kulia. Lilasafi shadid, inawezekana unamuona analia mtu sio katika zile ayati alizozisoma, pengine zina maana hiyo. Usijikalifishe kulia, au tatasannauhu litubkil musallin, au unajifanya una act ili upate kuwaliza wenye kuswali nyuma yako. Usifanye hivyo. Kwa nini? Aya za Qur'ani tukufu aqwa min hadha albukai almutasanna, zina nguvu zaidi ya kumwathiri mtu kuliko hicho huo uliaji wa kujikalifisha na kujilazimisha. Athirika kwanza wewe na hicho unachokisoma kwa kuelewa maana yake, ukapata athari yake. Kama kilio kitakuja basi kije, sio umekitengeneza na kukilazimisha. Na hapa nitanabaishe kwa baadhi ya ndugu zetu maimamu wako ambao ihtimamu yao kubwa ni kukopi sauti ya msomaji fulani. Sio vibaya, lakini sasa unamkopi mpaka unakopi na kukohoa kwake na kupumua kwake na kila alichokifanya. Yule pengine wakati anarekodiwa, wakati anaswalisha pale, pumzi zilikata, ndio maana alipumua pale, au pengine alipatwa kikohozi, ndio maana akafanya nahnaha ile yatanahnahu hivyo. Sasa unamsikia na msomaji naye huyu mwingine ambaye anakopi naye vile vile anajikohoza. Hapana ndugu zangu, hii inaharibu mambo mengi, inaharibu khushui, inaharibu ikhlas, inaharibu hata unamshawishi huyu ambaye anaswali nyuma yako.
Lakini nukta nyingine, ijue sauti yako, jua uwezo wa sauti yako, hatta la tughamira biraf'i sauti au khafdhihi athna alqiraa. Wakati unasoma jua uwezo wa sauti yako, sababu inawezekana unasoma alafu ukapanda, wakati unapanda sauti ikakata, wewe huna uwezo wa sauti hiyo. Au unataka kusoma besi, unaishusha sauti alafu inafika pahala pumzi zinakata. Jua uwezo wa sauti yako ili uende kulingana na uwezo wa sauti yako. Jambo jingine, nukta nyingine ambayo ni wanasihi ndugu zangu maimamu, huwezi ukapiga taswira ya imani na khushui kupitia sauti. Yani kwamba pengine kwa sauti hii huyu mtu ana khushui, huyu ni mnyenyekevu sana. Hapana. Fakun fi khalawatika ma Allahi ta'ala khairan minka fi jalawatika ma annas. Wewe jitahidi tu katika zile khalwa, zile nyakati za faragha baina yako na Allah Jalla wa Ala, ziwe ndio nyakati za kunyanyua mustawa na level ya imani yako, ziwe ndio nyakati za kutengeneza khushu'i yako. Ama mbele za watu alkhushu'u almutasanna, hapana, itakuja kukupeleka katika riaa. Ile khushu'i ya kulazimisha, khushu'i ya kutengeneza mbele za watu haipo katika khalwa, katika faragha zako wewe na Allah Jalla waala, inakuwa ni khushu'i ambayo kwa hakika inaweza ikawa na matatizo. Lakini ndugu zangu wa maimamu, kabla ya kutoka kwenda kuwaswalisha watu katika swala ya tarawih, ni vizuri ukawahi. Na hapa nitanabaisha, maimamu wengi miongoni mwa maimamu wa tarawih, kwa mfano kama wanaswali kwa kupokezana au pengine anaswali ndio anaswalisha yeye peke yake, basi anakuja zile dakika za mwisho, bali sekunde za mwisho ndio anakuja kuingia katika safu, anatangulia pale na kupanga watu. La, khudhha minni nasiha, zichukue nasaha hizi kutoka kwangu ambazo nataraji kama utazingatia zitakusaidia. Toka mapema, pata fursa ya kusali rakaa mbili, muombe Allah Jalla waala ndani ya hizo rakaa mbili. Unaposwali mbembeleze Allah Jalla waala kwanza aitakabali swala yako unaokwenda kuiswali, na sio hivyo tu, akikubali kisomo chako, dua zako utakazoziomba humo, bali usijalie nafsi yako ikaacha faragha ya sheitani. Swala hizi ambazo zinahudhuriwa na watu wengi, na miongoni mwa mabalaa tulionayo watu wa zama hizi, tumekuwa ni washabiki wa sauti kuliko kuwa ni washabiki wa Qur'ani, insaha ta'bir. Sasa akishajua mtu kwamba watu wanasikiliza sauti tu hapa, basi ataipamba sauti pengine ala hisabi alqiraa, yani hata kama itaathiri hiki kitu anachokisoma yeye, anahangaika na sauti yake, atapanda, atashuka, atafanya hivi, wakati mwingine anaharibu. Ya akhi alfadil, wallahi ukiwa na sauti yako, ukisoma kwa sauti yako ya asli, ukawa unaelewa usomaji mzuri, makharijul hurufi uko vizuri, wallahi ni qiraa nzuri sana kuliko qiraa ya kuiga alafu unakwenda unaharibu. Nukta nyingine ya saba katika nasaha zangu kwa ndugu zangu maimamu, la taghtarra bikathrati almadihin au kathrati almusallin, usihadaike na wingi wa sifa au wingi wa jamaa katika msikiti wako. Usihadaike na hilo kwamba mimi nasalisha kundi kubwa, mimi ninatajwa sana. Hapana, usihadaike. Kwa nini? Wala usiweze kufuatilia na kujali baadhi ya wale ambao, yani katika hali zote mbili, usihadaike na wale wanaokusifu sana na wingi wa jamaa, lakini pili usishughulike na wale ambao almuntaqidin, wakosoaji, amna kitu kadha kadha. Falmukhlisu fi amalihi yatasawa indahu almadhu wadham, yule ambaye amali yake ina ikhlas kwake ni sawa tu, ukimsifu sawa, hukumsifu sawa, kwa sababu hakukusudii wewe unayesifu au wewe unayebeza, anamkusudia Allah Jalla waala. Ukisimama hapo utajikuta wewe ni mukhlis katika amali yako. Nukta nyingine ya nane Katika vitu ambavyo vinathibitisha hifdhi yako katika Qur'an ni kuitumia hifdhi yako katika visimamo. Kwa hiyo swala zako za sunna nyumbani zipe nafasi kubwa, iwe ndio sehemu yako ya kufanya muraja katika kile ulichokihifadhi. Bila shaka, kwanza ni qurba, tataqarrabu biha ila Allah, unajikurubisha kwa Allah jalla waala. Lakini jambo lingine, inatengeneza hifdhi yako inakuwa matini. Kwa hiyo badala ya kukaa msikitini unafanya muraja, unafanya muraja, unajiandaa, pengine unaandaa makta ambayo utaisoma jioni, badala yake ukisimama kuswali duha mathalan, soma kiasi utakachoweza. Unasimama pengine usiku kuswali witri, soma kiasi utakachoweza. Wahakadha, na zile faragh unazozipata kusimama mbele ya Allah jalla waala. Nukta ya mwisho katika nasaha yangu ya leo, arrahmatu wattawadhu, kuwa ni mwenye huruma na uwe ni mnyenyekevu. Baada ya kuwa Allah jalla waala amekukirimu akakupa hii Qur'ani, basi haiwezekani ndugu zangu, narudia tena kwa msisitizo, haiwezekani ikawa imesimama sawa hii Qur'ani aliyokupa Allah jalla waala na kibri, haviendani. Allah amekupa maneno yake yako ndani ya kifua chako, alafu una kibri, haviendani, haviendani. Kwa hiyo kama haviendani, jitahidi kuwa mutawadhi. Na tunaposema kibri, maana yake ni kama alivyoifasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas. Kibri maana yake ni kukataa haki, yani wewe huambiliki, huambiwi nini, wewe uko juu ya watu wote, wewe ni msomi, watu wote wanaona ni majahil, haviendani. Kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo ndugu zangu maimamu, aimmatu tarawih, hizi ni baadhi ya nasaha nimeona nizifikishe kwenu kwa kutafuta radhi za Allah jalla waala, lakini pia katika mlango wa nasaha kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, aliyakariri maneno haya mara tatu, dini ni kunasihiana, dini ni kunasihiana. Kwa hiyo na mimi nikaona niitumie fursa hii wakati tunaiendea Ramadhan tuweze kunasihiana, laalla Allah jalla waala an yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan.